Dada huyo mtazamaji wa KTN Home, hatuna la ziada, tutamatisha KTN leo weekend, lakini KTN News tunaendelea. Naam, Kevin Kibet na Gladys Kemboi ndio washindi wa mbio za kilomita 25 za Iten Trail ambazo ziliandaliwa hii leo. Kevin Kibet alitoa ushindi katika pambano la wanaume ndani ya muda wa saa 1 dakika 47 na sekunde 19, huku Gladys Kemboi akitumia muda wa saa 2 dakika 10 na sekunde 40 kushamiri katika mbio za wanawake. Washindi wa mbio hizi walizawadiwa shilingi 100,000, huku wito ukitolewa kwa wanariadha kutojihusisha na dawa za kusisimua misuli.
Mingi mawe, njia sio flat kama ile tumezoea. Kuna mawe ingine iko juu, ingine iko chini, inabidi ume reduce pace na ushuke ya chini.
For this race, it has been so much competitive, but I want to thank God in a very special way. From injury to position 4, it's not easy.
Trail running really fits Elgeyo Marakwet, and that's why we are exploring our third part of the races. And we are so grateful to our partners, the Running Clinic, Simba for Kids, ADAK, AK, for coming on board.
This event will be an opportunity for Kenya team to select the team for World Championship. So as a trial, this is our goal. We'll discuss with AK. Of course, they'll have to decide on this.
Tuelekee mapumzikoni, tunarejea.